Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mpendwa mtazamaji wa SAVP TV, ninapenda kukaribisha tena kwa wakati huu mwingine katika mjadala huu wa mwongozo wa kujifunza Biblia kama ilivyokuwa katika somo lililopita. Mungu akubariki sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi, na leo pia tunakukaribisha katika mjadala huu ambao ni mwendelezo wa masomo ambayo tunaendelea nayo katika mjadala huu wa kujifunza Biblia.
Amina.
Mungu atusaidie na akusogeze karibu tunavyoenda kujadili mwongozo huu, na kama ni shauku yako kubarikiwa na masomo ambayo yanaendelea mahali hapa, basi usiondoke karibu na channel hii. Nikukaribisha sana kukusogeza karibu sana tunavyoenda kujadili maneno machache sana katika somo hili. Ni somo la 9 katika mfululizo huu, ni mwendelezo wa somo la 8 ambalo tulijifunza kwa namna ya pekee sana. Hivyo basi, na leo pia nipo na wainjilisti hawa ambao tulikuwa nao katika somo lililopita, nikukaribishe sana kwao. Kama ndo mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii na kuzidi kufuatilia masomo haya, aliyeko kushoto kwako anaitwa mwinjilisti Anania Po kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia aliyeko kulia kwako anaitwa Festo Imata, na yeye pia ni mwinjilisti kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Hivyo nikukaribishe sana, mimi nayezungumza na wewe na kukualika katika somo hili ninaitwa mwinjilisti Gabriel James. Karibu sana. Wainjilisti, karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Nafikiri mtazamaji anatamani kupata vitu fulani ambavyo umekuja navyo katika siku ya leo katika somo letu la 9 linalosema kuhudumu na kuokoa. Niwakaribishe sana kwa mengi ambayo umeandaa kwa ajili ya mtazamaji. Tumekwisha kutambulishwa tayari, hivyo basi kwa kuingia katika mjadala wa siku ya leo nikukaribishe mwinjilisti Festo kwa ombi la kufungua. Karibu sana.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakukaribisha tena katika mjadala wa hili somo. Tuongoze, lakini pia muongoze hata msikilizaji na mtazamaji wetu. Ndivyo tunavyoomba kwa Yesu Kristo. Amina.
Amina. Naam, karibu sana katika mjadala wa siku ya leo. Wainjilisti, nakumbuka tulikuwa pamoja katika somo lililopita na tulizungumza mambo mengi katika somo la 8 lililokuwa likisema watulizeni mioyo watu wangu, na tukaangalia mambo mengi kadha wa kadha ambayo kila mmoja wetu aliondoka akiwa amejaa mibaraka ya pekee katika somo hili.
Yeah. Naam.
Na ninaamini ya kwamba kama ni mara ya pili au zaidi ya mtazamaji ambaye anatutazama atakuwa ameondoka na kitu katika somo lililopita.
Yeah. Mm. Mm.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Hivyo basi niwakaribishe sasa. Na natamani sana nipate kitu katika somo hili la 9, lakini pia na mtazamaji apate kitu kupitia TV hii ya SAVP ambayo inaendeleza masomo haya kupitia wainjilisti hawa.
Amina. Amina. Amina.
Somo hili linasema kuhudumu na kufanya nini?
Mm. Na
Na kuokoa.
Na kuokoa.
kuokoa.
Binafsi ninatamani kusikia kitu fulani, kuhudumu na kuokoa.
Yeah.
Kuna maneno mawili hapa ambapo tunayaona kwa namna fulani, natamani nifahamu, lakini pia na mtazamaji anatamani afahamu.
Mm. Naam.
Kuhudumu maana yake nini, mwinjilisti Anania, tunavyozungumza kuhudumu?
Ya, tukianza maana ya kuhudumu, nashukuru sana mwenyekiti. Ya kuhudumu ni ile hali ya kutenda jambo kwa ajili ya mtu fulani. Na sasa kama ndo hivyo tunavyomaanisha kuhudumu, na katika somo letu la leo au la wiki hii inavyosema kuhudumu na kuokoa, inamaanisha hii ni unabii ambao ulikuwa unazungumziwa kuja kwa Yesu ambaye angekuja kuhudumu kwa ajili ya waliopotea. Asante.
Amina sana, ubarikiwe. Kumbe sasa, kuhudumu ni kufanya jambo kwa ajili ya mahitaji ya mtu fulani.
Naam.
Na
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo nakumbuka hata kabla hatujafika hapa, kuna vitu ambavyo tumevifanya.
Mm. Yeah.
Huenda tumeenda katika labda migahawa, wale waliotuhudumia walifanya kutimiza
Mm.
haja zetu.
haja zetu, na ndio mjengo halisi wa somo hili la juma hili, sio?
Naam.
Ndio.
Basi Kuna neno kuokoa.
Naam.
Natamani nifahamu pia mwinjilisti Festo, neno kuokoa maana yake nini?
Asante mwongozaji. Nitaanzia hapo hapo alipoishia mwinjilisti Anania, kwamba kutenda jambo kwa ajili, lakini ni unabii ambao ulikuwa unatabiri ujio wa Kristo ambaye alikuja kuhudumu kwa ajili ya waliopotea.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa basi tunaona kumbe Yesu anatenda jambo kwa ajili ya hao waliopotea, ili iweje?
Ndio.
Wasiendelee katika upotevu,
Mm.
lakini waokolewe.
Me.
Kwa hiyo basi tunaweza kuona kwamba kuokoa ni kutoa hali katika kule kutenda kile kitendo cha kuondoa kitu, labda anaweza akawa ni mtu kwenye hali mbaya kupeleka kwenye hali nzuri,
Mm.
Naam.
yenye matumaini, yenye nguvu, yenye farijiko.
Mm. Amena.
Niseme tu hivyo.
Amina. Yesu alikuja kuokoa waliopotea ambao ni mimi na nani?
Na
Mimi na wewe
Naam.
ndio.
tulioko mahali hapa. Lakini pia tumaini la pekee linapatikana pale ambapo tunaweka nguvu kumtafuta Yesu Kristo.
Amina.
Me.
Tuliangalia somo lililopita lilikuwa likizungumzia watulizeni mioyo watu wangu, na Mungu akazungumza maneno mengi kupitia manabii hao.
Ndio. Mm. Ndio.
Na leo tunaangalia kuhudumu na kuokoa.
Mm.
Haya maneno yanaingilianaje? Kwa mfano tunayawekaje ili tupate mwendelezo na picha halisi ya mwendelezo wa masomo haya?
Ya, nashukuru somo lililopita ilikuwa nasema watulizeni mioyo watu wangu, ambayo tulikuwa tunapata hasa katika ile Isaya 40.
Naam.
Na siku ya leo tunaenda somo la 9 ambalo hasa linapatikana katika ile Isaya kuanzia 41 hadi 49 ambayo inasema kuhudumu na kuokoa. Je, masomo haya yana ulinganifu gani? Sasa katika somo lile tuliona unabii unatolewa na nabii Isaya wa kuhusu kuwekwa uhuru wa watu wa wapi? Wa Yuda kutoka Babeli, ambao walikuwa wanawekwa na nani?
Kweli.
Walikuwa wanawekwa na Mungu mwenyewe, hasa ni Kristo mwenyewe ambaye angekuja mara ya pili kama Masihi.
Naam.
Lakini siku ya leo tunajifunza kuhudumu na kuokoa. Sasa tunajifunza mtu mwenyewe ambaye alitabiriwa kuja kuwaweka huru, anakuja kuhudumu yeye mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo, kuhudumu na kuokoa.
Kweli. Amina.
Asante.
Amina, nimepata picha halisi.
Mm.
Ndio.
Kumbe juma lililopita tulikuwa tukiangalia unabii wa huduma, lakini juma hili tutaangalia mhusika mwenyewe wa huduma ya kuokoa.
Yeah. Yeah. Amen.
Ndio, ndio.
Basi niwakaribishe sana katika utangulizi wetu na katika fungu la kukariri ambalo limezungumzwa pale.
Mm. Mm. Yeah.
Anasema, tazama mtumishi wangu nimemtegemeza.
Ndio. Mm. Ndio.
Halo.
Amen.
Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Ndio.
Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Ndio. Hukumu.
42 Isaya mstari wa kwanza.
Amen.
Kuna taifa ambalo limezungumzwa huku, taifa tumishi, na ni taifa ambalo hata katika somo hili limezungumzwa, taifa tumishi, taifa ambalo litatolewa hukumu, hii iliyozungumzwa katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza.
Mm. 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 Mm.
Hivi mwinjilisti Festo, tunalizungumzaje hili taifa tumishi katika somo letu?
Asante, nashukuru. Katika kipengele hiki mambo mawili yamezungumziwa.
Ndio. Naam.
Jambo la kwanza kabisa ni taifa kama jamii ya wanadamu, na hapa tunaona ni Yuda wenyewe.
Mm.
Lakini pia kitu kingine kilichozungumziwa hapa ni huyu mtumishi.
Mm.
Mtumishi wa Mungu huyu anatambulishwa kwa namna hiyo kulingana na somo letu,
Naam.
Naam.
Amen.
naye sio mwingine isipokuwa ni Masihi mwenyewe Yesu Kristo.
Mhm.
Sasa watu wa Yuda wanaitwa taifa tumishi kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Turejee nyuma kidogo. Wana wa Israeli wakiwa wanaongozwa na Musa walifika katika mlima Horebu
Ndio.
Horebu, sawa.
ambapo sheria ilitolewa, na sheria ile ilikuwa ni ya kwamba watii, watakapotii Mungu watakuwa Mungu atakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu
Yeah. Mm. Mm.
Watu wa naam.
wake.
Mm.
Kwa cha msingi kilichokuwa kinazungumziwa tu pale kwamba kuhusu watu hawa ni kwamba wangekuwa taifa tumishi kwa kumtii Mungu. Wangekuwa
Mm.
Taifa tumishi kwa kumtii Mungu.
taifa tumishi kwa kumtii Mungu, kwa kuzitegemea ahadi zake Mungu, kwa kumwelewa Mungu kama mwokozi wao. Ni hivyo tu.
Naam. Naam.
Lakini tukija kwa huyu Yesu Kristo, yeye pia amegusiwa hapa ni mtumishi kivipi?
Mm. Yeah.
Ni mtumishi kwa sababu moja. Turejee vizuri katika huduma yake kidogo, nimejaribu kunukuu na naweza nikanukuu vizuri kidogo ambacho nimekizungumzia hapa. Hapa anatambulishwa kama mtu mmoja tofauti na jamii ya wanadamu. Na ni vipi huyu anakuja kurejesha makabila ya Yakobo kwa Mungu, ukisoma Isaya 49 fungu la 5 na 6.
Ndio.
Lakini kitu kingine anachokifanya ni kwamba kufa kama kafara badala ya wa dhambi.
Yeah.
Isaya 52 fungu la 13 hadi la 53 inaonyesha jinsi gani ambavyo yeye alikuwa ni mtumishi kwa nani? Kwa Mungu, kwa kuwarejesha hao wanadamu na kuwaunganisha kwa ajili ya nani? Ya Mungu tena.
Naam.
Kwa naweza nikachangia namna hiyo tu.
Kwa kumbe taifa linaitwa ni taifa tumishi kwa sababu ya uwepo wa mtumishi ambaye ni Yesu Kristo.
Sawa.
Naam.
Naam.
Barikiwa sana mwinjilisti.
Naam.
Na huenda kabla hatujaenda kwenye kipengele kingine kinachozungumza juu ya huyu mtumishi ambaye hajatajwa jina, tunaweza tukapata machache katika taifa tumishi hili kwa kifupi sana kutoka kwa mwinjilisti Anania.
Naam. Nashukuru sana. Katika taifa tumishi, nashukuru alivyoelezea ndugu yangu hapa mwinjilisti. Ni kweli katika kipengele hiki tunaangalia hasa kwa undani zaidi Isaya 41. Na tunapoangalia hivyo sasa tunapata kwamba kuna vitu viwili hapa. Kuna hasa taifa tumishi kama jamii ya watu wengi kama ambavyo ameelezea, lakini pia kama mtu mmoja. Na hivyo sasa napenda niongezee tu kwamba hasa kazi halisi ya hii taifa tumishi ilikuwa ni ipi? Kazi halisi ya hii taifa ilikuwa ni kumtumaini Mungu, hata kama walikuwa wameingia kwenye shida mbalimbali, walikuwa wametoka katika nchi ya Babeli, lakini walihitaji kumtumaini Mungu kwa sababu aliendelea kuokoa kuanzia kile kipindi cha kina Yakobo, Israeli, lakini hadi kipindi hiki. Kwa hiyo kazi halisi ilikuwa ni kumtumaini Mungu kusudi waweze kuokolewa. Asante.
Amina. Ni mtumishi gani binafsi asiyetajwa jina?
Nashukuru sana ndugu mwenyekiti tena kwa kunikaribisha, kunipatia nafasi hii. Tunapata mtumishi binafsi asiyetajwa jina. Katika hili somo la kuhudumu na kuokoa, lazima tuweze kufahamu huyu mtumishi ni nani. Na kama tukimfahamu, hajatajwa jina wapi? Hajatajwa jina katika Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 7. 42 mstari wa kwanza hadi wa 7 hajatajwa jina. Na ndio maana tunajiuliza sasa, kwani hajatajwa jina? Na ni nani huyu? Na hivyo sasa nikumbushe tu ya kwamba huyu mtumishi ambaye hajatajwa jina, kwanza ukisoma katika Isaya 11 unamkuta kwamba huyu ni chipukizi katika shina la Yese, ambaye hasa sifa zake zilikuwa zimeelezwa kwamba Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Huyu mtumishi huyu. Nikumbushe tu ya kwamba katika Isaya 42 mstari wa kwanza nimejaribu kueleza pale sifa. Kabla sijamtaja huyu, niweze kusema baadhi ya sifa kwamba anatoa haki kwa mataifa. Labda tu nisome kwanza, inawezekana nikaelezea kabla sijasoma Biblia yenyewe inasemaje. Isaya 42 na ule mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema, tazameni mtumishi wangu ninaye mtegemeza, mteule wangu ambaye moyo wangu umependezwa naye, nimeiweka roho yangu juu yake. Umeona? Katika pale tuliona kwamba Roho wa Bwana yupo juu ya chipukizi la shina la Yese. Lakini pia hapa tunaona pia Roho wa Bwana amewekwa juu yake. Fungu pia anasema kwamba hatalia wala hatapiga kelele wala hatapaza sauti yake barabarani. Mwanzi uliochubuka hautavunja, utambi ufukao moshi hautauzima. Ataleta haki kwa uaminifu. Na ukiendelea huko anaendelea kutoa sifa. Hizi sifa kwa mfano kama anatoa haki kwa mataifa, huyu ambaye hajatajwa jina, lakini pia anatimiza lengo lake kwa utulivu na upole. Lakini pia yeye ni mwalimu. Na kwa sifa hizi huyu ambaye hajatajwa jina bila shaka kabisa ni Masihi ambaye alikuwa angekuja katika kipindi cha Agano Jipya. Na sasa huyu angekuja kuweka agano vizuri, kutengeneza agano vizuri baina ya watu hao ambao tayari wameshaendelea kuabudu sanamu, wameshapotea. Sasa kuunda agano lingine jipya. Na tunapata sasa anakufa pale msalabani, anaweka agano jipya. Kwa hiyo huyu ni Masihi mwenyewe Yesu Kristo. Asante.
Nimebarikiwa sana na uwasilishaji wako ya kwamba Huyu mtumishi binafsi asiyetajwa jina ni Yesu Kristo.
Ndio.
Amina.
Kabisa.
Japo kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza hadi wa 7 havijamtaja jina, lakini
Hazijataja.
Kabisa.
sura na aya zinazoendelea zinazidi kumtaja jina.
Amina.
Ni Yesu Kristo ambaye ndiye amebeba hasa huduma pamoja na wokovu unaozungumzwa katika somo
Yeah.
Kweli kweli.
hili. Tumeona hivyo.
Ndio.
Lakini katika kuona hivyo, huenda mwinjilisti ameona mbali zaidi katika siku hii inayozungumza
Ndio.
hukumu, kuhudumu pamoja na kuokoa.
Ndio.
Ni siku ambayo inazungumza mengi zaidi, lakini katika siku hii ambayo tunazungumza kuna kipengele kinachosema mtumishi ambaye ameitwa kama Masihi wa Kiajemi.
Yeah.
Ndio, ndio.
Unamzungumzaje huyo?
Nashukuru sana mwongozaji. Hapa kitu kilichozungumziwa zaidi hapa tunamuona Masihi wa Kiajemi. Ni vizuri tukamfahamu Masihi wa Kiajemi.
Yeah.
Lakini kumbuka tu kwamba huu nabii wa Isaya pia umezungumzia habari za utumwa wa Yuda kule Babeli. Na ulitabiri kabla wakati haujafika. Lakini pia ulitabiri juu ya tumaini kwamba hawa watu wangeokolewa. Na ile kazi ya kuokoa anayeifanya huwa ni Masihi. Sasa ulifikia wakati ule ambapo alikuwepo mtawala anaitwa Koreshi ambaye alishinda miliki ya Wakaldayo hawa Babeli, na akawa ametoa ruhusa kwa kuwaachilia mateka wa Yuda kurudi nyumbani kwao kutoka Babeli. Kwa kufanya hivyo alikuwa ametimiza kazi kama Masihi. Lakini ieleweke kwamba si Masihi ambaye anaukomboa ulimwengu, lakini kazi yake ilitimizika kwa kuruhusu kufanya njia watu wa Yuda warudi wapi? Huko katika nchi yao. Nafikiri naweza nikasema hivyo.
Kwa kumbe pale tunachokijifunza zaidi ya kwamba sio kwamba ndiye yeye aliyehusika kuwaokoa taifa la Yuda kurudi Yerusalemu, lakini alihusika kutoa ruhusa na ndiye ambaye uhusika wake umeonekana ni wa pekee sana, kwa sababu taifa la Kiajemi au taifa la Waajemi halikuwa taifa ambalo limechaguliwa na Mungu, lakini tunaona mfalme au kiongozi wao mkubwa ndiye anayehusika kuruhusu watu warudi wapi?
Naam. Ndio. Kweli kweli. Warudi Yerusalemu.
Warudi Yerusalemu. Mungu tukasema ya kwamba anaweza akatumia njia yoyote ile kuniokoa na kunitoa katika njia mbaya ambazo zinaweza zikawa zinanitenga karibu naye. Hivyo basi somo hili linanitia moyo kwa sababu Kristo mwenyewe anakuja kama mhudumiaji na mwokozi wangu mimi ninayezungumza mahali hapa.
Amina.
Wakati mwingine kuna tumaini ambalo nazidi kuliona hapa, lakini hilo tumaini linakuja kabla ya wakati wake na limezungumzwa pale.
Naam. Naam, naam.
Kwa mantiki hiyo, kumbe katika maisha yetu kuna tumaini ambalo linaweza likaja kabla ya wakati wake.
Naam.
Na ni tumaini gani hili, linakuja kwa namna gani? Mwinjilisti, hebu tuelezee katika kipengele hiki kwa ufupi sana.
Asante, tuna kitu tunakipata hapa, tumaini kabla ya wakati kufika.
No.
Inawezekana tukapata vitu vingi hapa, lakini tu niwakumbushe ya kwamba si hapa pia ambayo tumekaa hapa, katika kipindi kile watu wa Yuda wanapitia changamoto mbalimbali. Hawakuishia tu kupata changamoto mbalimbali, ila walikuwa wakati fulani wanapata baadhi ya matumaini hata kama Masihi alikuwa hajaja. Kwa hiyo ndio maana utaona wakati fulani Mungu anatumia hata watu ambao hawakusudiwa kabisa na jamii. Umeona?
No.
Kwa ajili tu ya kuwapatia tumaini. Kwa mfano kama ndugu yako ametoka hapo kuelezea kuhusu Koreshi ambaye alitumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwaweka huru kutoka Babeli wale watu wa Yuda. Unaona? Lakini vile vile pia katika kipindi kile cha Waashuru na tesa watu wa Yuda, pia tunaona kipindi kile pia Mungu alisimama, hatimaye jeshi la watu wa Ashuru wakaweza kuangushwa, wakauliwa. Kwa hiyo hawa watu wa Yuda wakaanza kuona tumaini hata kabla ya wakati kufika wenyewe wa Masihi, kwa sababu tunaona kwamba tumaini kuu na la pekee lilikuwa linakuja kutoka kwa nani? Kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kulingana na swali lako, hata katika wakati huu Yapo matumaini ambayo tunaweza tukapata. Unaona? Kumbe hata katika shida zetu zote tunapomwendea Mungu kupitia ufariji wake tunapata tumaini. Asante.
Amina sana. Ufunuo 21 mstari wa 4 anasema, naye atafuta machozi katika macho yao. Ni tumaini ambalo tunalo sasa hivi, lakini ni la wakati unaokuja.
Yeah.
Unazungumza kitu gani katika kipengele hicho mwinjilisti?
Na unajua wakati mwingine namfurahia Mungu.
Naam.
Mungu anajaribu kutengeneza mazingira ambayo anataka tusogeze karibu hata kama tutaenda mbali na agano lake.
Kweli.
Ukisoma katika kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi 26:40 hadi 45. Hizi habari zimezungumziwa kwamba hata kama wakimwacha bado Mungu anawatafuta, atawatafuta. Na unaweza ukaona kwamba tumaini lilikuwepo kwamba Mungu bado ni Mungu wao watu wa Yuda. Kwa hiyo hizi ahadi ziliwafanya hata wakiwa utumwani, baadhi ya wengine, baadhi ya watu wa Yuda walikuwa bado wanatumaini kwa sababu walikuwa wanazikumbuka zile ahadi na wanaziamini kweli, licha ya kwamba wengine walikata nini? Tamaa. Kwa hiyo ninaweza nikapiga picha hata ile siku wanapelekwa utumwani, walikuwa waliokuwa na tumaini, tunaenda tu lakini tutafanyaje? Tutarudi. Kwa hiyo tunaweza kuona namna ambavyo hili somo linamaanisha kwamba kuna tumaini kabla ya wakati kufika.
Yeah.
Yes.
Naona.
Naam.
Lakini pia tunaweza kuona katika fungu lako ulilotumia hapa kwamba atawafuta nini? Machozi. Ili ni neno ambalo lina nguvu sana licha ya taabu unazokutana nazo, lakini kama Mungu yeye mwenyewe kama aishivyo amesema namna hiyo, unakuwa na tumaini kupitia kumwamini.
Amina sana, mbarikiwe sana. Nimefurahi kwa sababu ya maneno yenu ya kuwatia moyo, hata mtazamaji mwenyewe nafikiri ya kwamba anabarikiwa sana.
Yeah.
Endelea kufuatilia mazungumzo yanayopatikana moja kwa moja ambayo yanazidi kubariki kila mmoja wetu. Endelea kubaki katika channel hii, maana katika miisho ya mjadala huu utabarikiwa zaidi na maneno ambayo yanapatikana katika somo hili. Mwinjilisti, naona kuna watumishi ambao tumewaangalia.
Naam, naam.
Kuna taifa ambalo limetajwa ni taifa tumishi, lakini kuna mtumishi binafsi ambaye anaonekana kama hajatajwa jina lake.
Naam. Naam, naam.
Ninaona kuna mtumishi mwingine ambaye ana hisia na maumivu. Ni mtumishi wa aina gani huyo mwinjilisti, tunavyoenda kumalizia kabisa mjadala wa siku ya leo?
Mwandishi wa lesoni ametumia lugha nyingi nyingi, lakini kumaanisha kitu kimoja. Japo yule mtumishi tulipokuwa tunaangalia kwenye taifa tumishi, mtumishi mmoja sasa tunamweka kando, tunaendelea na yule mtu mmoja ambaye katika Isaya 42 hajatajwa hata nini jina. Huyu ndiye tunaendelea naye. Unajua, na hapa tunajifunza sifa zake, mtumishi mwenye hisia na maumivu. Hapa tunajengwa katika maelezo haya kwamba mtumishi huyu ni nani, anatambulishwa kwa namna ya pekee, kwa namna hii.
Yeah.
Naweza nikapitia kidogo, nimejaribu kunukuu kwa sababu nahitaji kwenda vizuri. Inaelezea kwamba hapa ndipo panapozungumzia yule Masihi ambaye Agano Jipya humtambulisha kama Yesu Kristo. Alikuwa na hisia kwa namna gani? Huduma yake iliambatana hisia yake, moyo wake ulivyovutwa kwa maumivu na kutokana mtesa alivyokuwa akitutesa. Unaona, lakini pia alikuwa na maumivu alivyoona watu wakihangaika, hawamuelewi Mungu, lakini pia wanahitaji faraja, wasijue faraja iko wapi. Alikuwa na maumivu makubwa. Unaona, hiyo ilikuwa ni sifa yake. Lakini sifa zote hizo zinatolewa hapa juu yake, maisha yake na mguso wa fikra zake juu ya wadhambi, wafedhuli na waliochukizwa na utendaji wake wa haki. Aliwaangalia wanadamu walikuwa hawamuelewi vizuri Mungu, lakini hicho kilikuwa ni bado kinamuumiza sana. Huyu ndiye ambaye hapa kinazungumzia kipengele hiki kinamgusa, na somo hili linamgusa kama aliyekuja kutuhudumia na kutuokoa.
Yeah. Kweli.
Naweza nikasema hivyo kwa ufupi.
Naam.
Yeah.
Mwendelezo wa kipengele hiki ni mahususi sana, hasa tunavyoangalia kwa wakati wetu tulio nao.
Ndio. Yeah.
Mtumishi mwenye hisia na maumivu. Yesu Kristo anaumizwa na vitu ambavyo tunavifanya na anatuona kana kwamba Hatuna namna yoyote na hatuna haja kabisa ya kumgeukia yeye na kumtazama yeye. Naona kama una kitu cha kuzungumza mwinjilisti katika kipengele hiki.
Ya, nashukuru sana. Unajua katika somo letu lote hili, kuhudumu na kuokoa, kama tukitafakari vizuri somo letu lote katika kipengele hiki, ndicho kiini cha somo hili. Maana kama tunapopata kwamba mtumishi huyu mwenye hisia na maumivu, yaani hisia ndio zilizompelekea kuja kuhudumu, lakini pia na kuokoa. Hisia hizi zisingekuwa hisia, asingevumilia maumivu ambayo aliyapata pale msalabani. Alikuwa anadharauliwa na watu kweli kweli, lakini kwa sababu alikuwa na hisia aliweza kuvumilia. Ndipo nakumbuka maandishi ya mtu mmoja ambaye na pia ni yanukuu kutoka katika Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Amesema kwamba hivyo Isaya alitabiri kuhusu mtumishi mwenye asili kamili ya mwanadamu, alijaribiwa sawasawa na sisi na kujithibitisha kuwa mwenye kuanzisha na kutimiza njia ya imani halisi, imani binafsi ambayo bado yaweza kusema Mungu wangu wakati hakuna chochote zaidi kinachoonekana kuwa chenye kufaa. Yeye wakati huu tulipitia shida, lakini tulipata mtumishi ambaye yeye mwenyewe alipitia shida hizi, na kama alipitia maumivu hayo yote, kumbe hata sisi anafahamu shida ambazo tunapitia. Kwa hiyo yeye kama alihudumu akaja kuokoa, sisi tumebaki tu kuamini kusudi tuweze kuokolewa.
Amina.
Amina.
Amen.
Kuna kitu natamani nikifahamu pia katika mazungumzo hayo mafupi.
Ndio.
Tumeona ya kwamba mfululizo wa vipengele ambavyo tumejifunza katika somo hili, hasa inavyosema kuhudumu na kuokoa, tunamwona Yesu ndiye aliyehusika na ndiye ambaye unabii ulitabiri angehusika, na kwa namna ya pekee alihusika kwa namna yake.
Ndio. Kweli.
Hivyo naona kama kanisa na lenyewe au mtu mmoja mmoja anaitwa kuhudumu kwa niaba. Bwana Yesu asifiwe.
Asante, asante.
Kwa niaba ya Yesu Kristo jinsi alivyohudumu, na yeye ahudumu kwa ajili ya watu ambao bado wanatamani sana kuifikia faraja hii ya Yesu Kristo. Unaweza ukazungumza nini katika hilo pia?
Asante, nashukuru sana. Hatutakuwa tumetenda vyema kama tusipozungumzia hivyo vizuri, kwa sababu huu ndio wakati wetu, na lesson hili limekuja kwa ajili yetu sisi katika kipindi hiki. Yesu alikuja kuhudumu na kuokoa. Wakati huu sisi tunafanya kitu cha kuhudumu kama Yesu alivyohudumu, ili tuweze kuokoa wengine. Kwa niaba ya Yesu tuweze kuokoa wengine, lakini Yesu ndiye ambaye anaokoa. Kumbe sisi tunaokolewa kwanza, alafu tunaokoa pia wengine kupitia kwa Yesu. Sasa pia nimalizia kitu kingine hapo. Katika kipindi hiki wengi tumeshindwa kuelewa namna gani ambavyo Yesu alihudumu.
Naam, naam.
Yesu ametuachia tuweze kuhudumu kwa namna fulani. Yesu alifika kuja, anatabiriwa hapo kwamba angefika kuja kuhudumu kwa namna gani? Tuliona katika Agano Jipya kuja kugusa mahitaji ya watu, kuwafikia wanyonge wasiojiweza. Na ndio maana katika Isaya 42 mstari wa 3 amesema, mwanzi uliochubuka hata uvunja, utambi ufukao moshi hata uzima.
Naam.
Yaani hapa ni unabii, lakini kiuhalisia amemaanisha hasa watu walioteseka na maisha, yaani wanyonge, walioshindwa, ambao wanaumwa hawajiwezi, anawainua kwa mkono wa pekee, kwa hekima ya kipekee.
Amina. Mungu akubariki.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Mungu akubariki sana. Sasa tuondoke na nini mwinjilisti katika somo la leo?
Asante.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Cha kuondoka nacho, naweza nikasema kitu kimoja kwamba hatuhitaji sana kusoma historia kuyapata mazingira ambayo Yesu alifika. Kila alichokifanya. Sisi kama sisi tunaweza kujiunga kwenye huduma ile na kuwaokoa kwa namna moja. Tunapokutana mazingira kama aliyokutana nao Yesu, hekima ya Mungu ituongoze kutenda kama alivyotenda.
Amen.
Ni kugusa mahitaji. Kuna mazingira ambayo ni magumu, kuna mazingira ambayo yanachosha, lakini hekima ya Mungu izidi kutumika. Kwa kwetu sisi ni kujitoa, lakini pia tunapoifanya hii kazi pamoja na Mungu, sasa wanadamu watambue kuwa Mungu yuko pamoja na sisi wanadamu wote na anatamani kutuokoa.
Ndio.
Amina.
Alihudumu akatuokoa, kilichobaki ni kuamini. Naam.
Mungu akubariki sana.
Sawa.
Amen.
Leo nyayo za Yesu tunaweza tukazikuta kwenye Makundi ya watu ambao wana shida pamoja na kukosa tumaini la pekee. Ndugu mtazamaji, tunakushukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, na hapa ndipo tunapofikia hitimisho la mjadala wa siku ya leo. Mungu akubariki sana, Mungu akujalie afya njema. Kwa wakati mwingine pia, karibu sana, usipitwe na matukio mbalimbali na masomo mbalimbali yanayoendelea katika chaneli hii. Nimekwisha kukwambia mara ya kwanza ya kwamba unavyobarikiwa usisite kubarikiwa pamoja na mwingine. Share, comment, like na mwisho unaweza ukasubscribe kwa ajili ya matukio mbalimbali kuyapata kwa uharaka zaidi na kubarikiwa kwayo. Mungu akubariki sana.
Amina.
Basi na tuombe. Karibu kwa ombi mwinjilisti.
Basi tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunashukuru sana umetufunulia kuhusu hili, kwamba wewe mwenyewe ulitabiriwa kwamba utakuja kuhudumu na kuokoa, na kweli ulifika ukahudumu na ukaokoa. Baba, sisi kazi yetu ni kuamini tu. Tukishaamini tunaokolewa. Katufundishe sisi, lakini pia kuwafundisha watazamaji waweze kuelewa maana maneno haya, na hatimaye siku za mwisho na siku tutakaporudi tuweze kukulaki mbinguni. Naomba nikiamini kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Thanks for watching SAVP TV.